Unajua mume wako naona kama vile anatufuatilia.
Usiwaze baby. Mimi nakupenda sana wewe. Hata usijali yule mwanaume mimi simpendi ujue baby.
Au sio?
Mm.
Kiufupi hata mimi nakupenda sana. Nipo tayari kwa lolote. Na kama itawezekana mimi na wewe tuoane.
Wewe mwanaume mwenyewe kwani muogopi? Muogopi wewe.
Sasa mimi namuogopaje sasa kwa mfano?
Kwa simka mshikaji yule.
Mwenyewe huyo.
Vipi afaje pale?
Hata miserafu mke wa mtu, si unajua?
Hebu tupite.
Sasa unaogopa nini wakati umesema unataka kunioa? Unaogopa watu wa nini?
Esther, jua wewe ni mke wa mtu. Umeona? Kama tunaweza tukaoana, tunaweza tukahama hata hapa kijijini. Tukaenda kijiji cha pili kule.
Basi umesema unataka kunioa.
Ndiyo, lakini sasa angalia hao wanamfahamu mmeo na wewe wanakufahamu pia.
Kweli ni mke wa mtu, lakini sasa kwa hayo mambo kuleta maafa sio vizuri kumwambia mwanao.
Ah, bora mwanangu tu mwanangu. Nikada demu akaisi hapo chichoni mwanangu na mshikaji mwanangu au kama nini?
Hemu hayo mambo hemu hayo mambo ya kike bwana, achana nayo mwanangu, achana nayo.
Unajua mizingua sana mwanangu. Sio akili mwanangu.
Ndiye unazingua.
Sio azingua mwanangu.
Unazingua, mimi nakwambia, unazingua kabisa.
Ah, mimi leo mwambie tu mwanangu mshikaji haiwezekani.
Yule brother mwenyewe unamjua mwenyewe, akisha panic tu pale mambo yataharibika kabisa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nakwambia, mimi nakwambia utaharibu, utaharibu. Sisi wote familia, si familia.
Tufanye yaishi.
Hemu yani meza sisi, yani kwanza sisi wanaume tumepewa haka tumepewa si wanaume.
Ila mimi nataka mwambie blaza. Sio tabia nzuri mwanangu anachofanya. Ah, hamna. Hata akatokaga eh.
Takuogotea mawe, takuogotea mawe.
Kwa mwanangu Lui.
Naam.
Hebu jipa mwanangu nikupange.
Okay, nakuja sasa hivi, nakuja.
Chapu mwanangu. Niaje?
Kama kaa, ishi shwari.
Shwari kabisa. Ah, mwanangu tatizo.
Tatizo gani tena mwanangu?
Kuna shida mwanangu.
Shida?
Ndio kuna shida.
Shida gani tena?
Shem kule.
Sasa shemeji yako kafanyaje mwanangu?
Kwa matatizo mwanangu, nilikuwa na mshikaji mwanangu kichochoroni.
Sijakuelewa vizuri. Hebu nionyeshe maelezo. Umemkuta?
Sikia mwanangu, shem yuko kichochoroni kula mshikaji.
Shemeji yako huyu huyu.
Shemeji yangu huyu. Nilikuwa mwanangu Justin kule. Kwa yule bibi wa pale. Nimekuta mwanangu shem pale kwa jamaa pale kichochoroni.
Hebu nielekeze vizuri kwa vijana babu.
Yule bibi wa pale, yule bibi mzee mzee yule wa pale.
Kuna kona hapo sio?
Eh, kule kona hiyo hiyo hapo.
Pale pale sio?
Eh, pale pale wewe nenda mwanangu utakuta.
Nifungie mlango basi.
Haina noma mwanangu.
Nimesema pale pale.
Pale pale mwanangu tembea mwanangu, pale pale mwanangu. Ah.
Yaani hutakiwi kumuogopa yule mwanaume. Kwanza kitandani hata sio fundi.
Unasema kweli?
Ndio baby, kwetu hata hajatoa mahali. Yaani ananitumia mimi kama malaya wake.
Sikia nikwambie. Unanishawishi sana na unanishawishi sana. Na kusema ukweli, wewe ni mzuri. Sasa mimi hapa nimeshaanza kujisikia vibaya. Nataka nikaichape. Unasemaje kwa hiyo?
Sasa usijali ba mpenzi, twende.
Au sio? Basi sawa.
Baby, wewe shida nini? Mume wangu. Mume wangu, kwani umesikia nini chochote?
Sijasikia kitu kabisa mke wangu. Vipi kwani?
Hamna, nilikuwa tunakuuliza naona hapa kama umekuja nimekushika mkono yaani
Usijali, nimevurugwa sana kazini huko. Ila hivi yule ndio yule kaka yako ambaye ulisema kaka yako ndio yule?
eh, ndo kaka Wangu.
Sasa mbona unafiki nyumbani hapo, yani naishia tu vizuri nafiki nyumbani.
Atakuja hata usijali. Mara kuna sehemu anawahi sasa hivi. Ndio maana amesema atakuja siku nyingine.
Hivi ushafika nyumbani maana hapa na njaa kinoma.
Usijali. Bye.
Baba. Sema fanya kitu kimoja hapa sawa? Nenda pale kwa Mangi pale. Kachukue mboga zipo lakini. Basi kachukue mchele.
Ipo mboga.
Na unipikie vizuri na uje kula sawa?
Ah, usijali.
Haya. Pika basi chapchap maana mimi njaa sana. Hivi wanawake tuwape nini kwenye maisha yetu ili walizike? Yaani inauma sana, inauma sana. Kisa kutoa mali kwao unamfanyia hivi. Mimi sijamkosea mke wangu anafanya vitu kama hivi lakini.
Mwanangu vipi?
Vipi unataka kunigonga babu?
Wewe unatembea uoni mwanangu? Eh? Wewe mwanangu uoni? Unatembea na mawazo. Ah, kuona makosa hapo bado unanivimbia. Kwa mwanangu, sema nini? Angekuwa mwanangu Justin wewe, Justin Mamuvi.
Oh, unaniumiza babu, unaniumiza.
Oya sikia mwanangu, unazingua mwanangu.
Sasa.
Unazingua. Yaani unakosea hapo bado unashindwa kuniomba msamaha.
Sikia.
Kwani wewe mwanangu vipi wewe? Eh? Oya vipi wewe mwanangu? Oya wewe vipi mwanangu?
Okay. Nimekosea.
Ila issue nini?
Tunatembea barabarani vichwa vimeshaoza mawazo mengi. Kwa hiyo babu, nisamehe tu bure mwanangu. Nimevurugwa huko nilikotoka, kwa hiyo nisamehe tu bure.
Sasa kaka, kama umevurugwa huko nyumbani ndio na mawazo unayaleta barabarani. Huoni kama unanitafutia lawama kaka?
Baza, ndio maana nimekuomba msamaha, nisamehe.
Ila mwanangu umezingua.
Sawa baza, nisamehe tu, nimeshaomba msamaha aishi.
Ila mwanangu mimi nakushauri, mawazo yako acha nyumbani. Hii barabara utakuja ulete kesi.
Sawa.
Tafutiana lawama huko.
Sawa baza, sawa nimekuelewa.
Sawa?